Audio Jungle.
Uhali gani mtazamaji wa UMG Digital, karibu sana katika kipindi hiki pendwa cha Kahawa au Chai, kipindi mahususi kabisa kwa ajili ya kukuletea dondoo za magazeti, hasa katika kurasa za mbele za magazeti ambayo nakuwa nayo kwa siku ya leo. Kipindi hiki kinakujia Jumatatu mpaka Ijumaa. Usiache kulike, usiache kusubscribe, kuacha ujumbe wako pia wa kile ambacho kinaendelea na kupitisha nacho katika kipindi hiki cha Kahawa au Chai. Na moja ya magazeti ambayo niko nayo kwa siku ya leo ni gazeti la Uelekeo, gazeti la Mwananchi, gazeti la Majira, gazeti la Wamachinga na magazeti kadha wa kadha. Na kwa kwanza kabisa niko na gazeti la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu. Habari kubwa ni Samia amwaga shilingi bilioni 230. Samia amwaga shilingi bilioni 230 za ukarabati ujenzi shule za msingi. Nikwambie tu kwamba Rais Samia ameweka kipaumbele niseme katika Wizara ya Elimu ama sekta ya elimu katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata sehemu adhimu kwa ajili ya kusoma, lakini pia kadhalika kuhakikisha kwamba mfumo wa elimu Tanzania unakuwa unaenda vizuri. Habari nyingine ambayo ni kubwa katika kurasa za mbele wa gazeti hili la Uelekeo ni mataifa 30, taasisi, mashirika ya serikali, mashirika binafsi na watu binafsi kushiriki maonesho ya Nane Nane mkoani Mbeya. Hiyo ni habari inayopatikana pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu, ikihakikisha kwamba wewe Mtanzania, ama ikukumbushe tu kwamba ikiwa ni maadhimisho ya kuelekea siku ya Nane Nane hapo itakapotimu tarehe 8 mwezi wa 8, nikwambie tu kwamba wewe mkulima, wewe mfanyabiashara ambaye unadili kabisa ama uko umejikita zaidi katika swala zima la kilimo, maonesho haya yatafanyika mkoani Mbeya. Sasa wewe kama Mtanzania unataka kwenda kujifunza katika fursa za kilimo, unaweza kufika pale na kushiriki na watu kutoka sehemu mbalimbali kujifunza namna kilimo ambavyo kinakuwa kinafanyika hasa katika kilimo biashara. Gazeti lingine ambalo niko nalo kwa siku ya leo ni gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti la Nipashe ni JKCI kutibu tatizo la nguvu za kiume, yaamua kutoa matibabu ya kibingwa. Wataalamu wasema tatizo liko katika mishipa. Na kuendelea katika gazeti hili, jipatie nakala yako katika ukurasa wa pili utaweza kupata undani wa taarifa hii. Habari nyingine kubwa ambayo inahusishwa katika gazeti hili la Nipashe ni jela inakuita usiposomesha mtoto, bilioni 6.7 za tengwa ufadhili wa Samia. Habari hiyo inaendelea katika ukurasa wa 4 na wa 5. Habari hii inapatikana pia katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni TMA yatoa tahadhari ya upepo mkali mikoa 11. TMA yatoa tahadhari ya upepo mkali mikoa 11. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti lingine ambalo niko nalo kwa siku ya leo ni gazeti la Mwanahabari. Katika kurasa za mbele za gazeti hili habari kubwa ni TAMISEMI yaipongeza DART kwa mfumo wa kudhibiti tiketi feki. Mhandisi Mativila awasifu kwa jitihada hiyo na kuanzisha eneo la kibiashara kituo cha Gerezani. TAMISEMI yaipongeza DART kwa mifumo wa kudhibiti tiketi feki. Mhandisi Mativila awasifu kwa jitihada hiyo na kuanzisha eneo la kibiashara kituo cha Gerezani. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanahabari. Habari nyingine ambayo ni kubwa zaidi katika kurasa za mbele ni Majaliwa akaribisha wawekezaji uzalishaji mbolea. Ni katika mjadala kuhusu uimarishaji wa soko la mbolea barani Afrika uliofanyika Urusi. Nia ya Rais Samia ni kuifanya Tanzania mzalishaji na mlishaji wa bara zima la Afrika. Ni katika mjadala kuhusu uimarishaji wa soko la mbolea barani Afrika uliofanyika Urusi. Lakini nia ya Rais Samia ni kuifanya Tanzania kuwa mzalishaji na mlishaji wa bara zima la Afrika. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanahabari. Gazeti lingine ambalo niko nalo kwa siku ya leo kuangazia gazeti kwa kuangazia taarifa zaidi ni gazeti la Wamachinga. Habari kubwa katika gazeti hili la Wamachinga, wataalamu wapo mezani kujadili mkataba bandari, awatoa hofu wa Tanzania kuhusu muda na gharama, na kwamba hakuna bandari Iliyouzwa. Asema wataalamu watakapokamilisha majadiliano wataangalia maslahi yako wapi. Asisitiza maoni yanayotolewa na Watanzania yatazingatiwa na serikali iko macho wakati wote. Kwa undani wa taarifa hii jipatie nakala yako ya gazeti la Wamachinga katika ukurasa wa pili wa gazeti hili utaweza kupata taarifa hii. Lakini taarifa nyingine ambayo ni kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni wanafunzi 640 kunufaika na Samia Scholarship 2023 kwa 24. Wanafunzi 640 kunufaika na Samia Scholarship 2023 kwa 2024. Kwa undani wa taarifa hii ni wanafunzi gani hao, wenye level gani? Wewe jipatie nakala ya gazeti la Wamachinga ili uweze kujua undani wa taarifa hii. Gazeti lingine ambalo niko nalo kwa siku ya leo ni gazeti la Uhuru Vijijini. Siku ya leo ya Ijumaa, habari kubwa ni CCM yajitosa kutetea waendesha bodaboda kupakia watu wawili, mtu na rafiki yake. Ukimsimamisha mwambie sheria hairuhusu, lakini kwa sasa nenda, sio unamchukua kwenye pikipiki na abiria unawapeleka kituo cha polisi. Kuna mambo nimeyaona yako Tanzania peke yake. Hayo amenukuliwa akizungumza makamu mwenyekiti wa CCM Bara Abdurrahman Kinana. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. Na habari nyingine ambayo ni kubwa katika kurasa za mbele wa gazeti hili ni Majaliwa ahamasisha uwekezaji viwanda. Majaliwa ahamasisha uwekezaji viwanda. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Uhuru Vijijini kwa siku ya leo. Gazeti lingine ambalo niko nalo kwa siku ya leo katika kuangazia kurasa za mbele ni gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa ni kiama vigogo wa mashirika watakiwa kujiandaa kwa mabadiliko, tathmini ya iva. Mchechu agusia masharti mapya kwa watendaji. Tipa yaahidi ufanisi zaidi, yatoa gawio lake kwa serikali. Kiama kwa vigogo wa mashirika watakiwa kujiandaa kwa mabadiliko, tathmini imeiva. Mchechu agusia masharti mapya kwa watendaji bodi. Tipa yaahidi ufanisi zaidi, yatoa gawio lake kwa serikali. Kwa undani wa taarifa hii jipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi Tanzania, hasa katika ukurasa wa 4 utaweza kupata undani wa taarifa hii. Habari nyingine kubwa ambayo niko nayo katika kurasa za mbele katika gazeti hili la Mwananchi ni gharama za fidia kesi ya bandari sasa kaa la moto. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5. Kwa kuangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ni Samia amtaja Nyerere uwekezaji rasilimali watu. Samia amtaja Nyerere uwekezaji rasilimali watu. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Habari kubwa nyingine ambayo imeweza kusalia katika kurasa za mbele ni mashirika yatakayofutwa hadharani mwezi ujao. Ni mashirika yapi hayo? Jipatie nakala yako ya gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa pili utaweza kupata undani wa taarifa hii. Na kwa sasa nikupeleke kuangazia taarifa za kimichezo zaidi, hasa katika kurasa za nyuma za magazeti ambayo niko nayo kwa siku ya leo. Nikianza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa ni bilioni 31 kufumua uwanja wa Mkapa. Bilioni 31 kufumua uwanja wa Mkapa. Hiyo ni habari kubwa katika kurasa za nyuma za magazeti na katika gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine ambayo ni kubwa kwa upande wa michezo zaidi, mrithi wa Mayele Yanga wiki ijayo. Mrithi wa Mayele Yanga wiki ijayo itafahamika. Hiyo habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Habari Leo kwa siku ya leo. Habari nyingine ambayo niko nayo katika upande wa michezo zaidi ni gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa zaidi kwa siku ya leo ni mtihani uko hapa. Mastraika wampagawisha Robertinho, Kibu atupia tena. Mtihani uko hapa bwana. Mastraika wampagawisha Robertinho, Kibu atupia tena. Hiyo ni habari pia inayopatikana katika ukurasa za mbele kabisa mwa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine ambayo ni kubwa ni CAF ya ipa Yanga siku tatu, Mkamerun na washtua wavuta mashine nyingine tena. CAF yaipa Yanga siku tatu, Mkamerun awashitua wavuta mashine nyingine. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine ambayo niko nayo Ni katika upande wa michezo ni gazeti la Uhuru Vijijini. Habari kubwa ni bilioni 31 kukarabati uwanja wa Mkapa. Bilioni 31 kukarabati uwanja wa Mkapa. Rais Samia kukarabati viwanja 7. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. Gazeti lingine ambalo niko nalo kwa siku ya leo katika kuangazia upande wa michezo ni gazeti la Wamachinga. Huku katika gazeti hili la Wamachinga habari kubwa ni Simba ya chapwa goli 1-0 na Turan Turuki. Simba ya chapwa goli 1-0 na Turan Turuki. Hiyo ni habari kubwa katika gazeti hili la Wamachinga, hasa katika kuangazia kurasa za nyuma. Habari nyingine kubwa katika gazeti hili ni Kelvin Nashon ajiunga na Mtibwa Sugar. Kelvin Nashon ajiunga na Mtibwa Sugar. Hiyo ni habari pia ambayo inapatikana katika kurasa za nyuma za kimichezo zaidi katika gazeti hili la Wamachinga. Habari nyingine ama niseme tu gazeti lingine ambalo niko nalo kwa siku ya leo ni gazeti la Mwanahabari, hasa katika kuangazia michezo zaidi. Habari kubwa ni Simba yaichapa goli 2-0 Turkmenistan mechi ya kirafiki. Hii ni habari inayopatikana kubwa zaidi katika gazeti hili la Mwanahabari, hasa katika kuangazia upande wa michezo. Kwa kumalizia kabisa, niko na gazeti la Sports Uelekeo, hasa kwa kuangazia habari za michezo zaidi. Habari kubwa ni Lupaso kula bilioni 30. Lupaso kula bilioni 30. Huu ni ujenzi wa uwanja wa taifa, ama niseme tu ni ukarabati wa uwanja wa taifa ambao unakuwa unakiendelea, hasa katika kuzingatia mambo ya kimichezo zaidi. Habari hii inapatikana katika kurasa za nyuma mwa gazeti hili la Uelekeo Sports. Na habari nyingine ambayo ni kubwa, naweza kwa kusema ni kubwa, ni Mahop ala miaka 2 Jangwani. Ila unaambiwa ila tena ila Mahop ala miaka 2 Jangwani. Kwa undani wa taarifa hii jipatie nakala yako ya gazeti la Sports Uelekeo ili kupata undani wa taarifa hizi. Anayokuletea na kukuangazia kipindi hiki, jina langu ni Emmy Jove. Usiache kulike, kusubscribe, lakini pia kucomment katika kipindi hiki cha kahawa au chai.